So kuna mtu amenitumia DM ameniambia nifundishe neno shori. Shori yake yeye ameandika SHORI shori. Nikwambie tu kwamba hayo ni matamshi ya shori, maandishi yake inabidi yawe SHORTY shori. Kwenye matamshi ya Kimarekani T inakuwa ni soft D, ndio maana shori na sio shoti kama kule Uingereza ambapo T inakuwa ni T hivyo hivyo au inaweza kuwa glottal stop kwa maana ya shoi au shoti, right? So matumizi ya shori ni yapi? Hapo zamani kidogo shori lilikuwa ni jina ambalo wanaitwa watoto. Of course watoto ni wadogo na vimo ni vifupi, walikuwa wanaitwa shori. Baadaye rappers wana hip hop wakawa wanawaita wapenzi wao shori, wapenzi wao ambao walikuwa ni wazuri na vimo vyao ni vifupi, sio warefu. Zama tulizo nazo sasa hivi, shori ni jina ambalo anaitwa mwanamke yoyote yule ambaye ni mrembo, anavutia, lakini sharti awe mfupi. Wanawake matolu, jina lenu halijatoka. Likitoka nitakuja nalo hapa hapa, lakini neno shori aliwahusu. Neno hili linahusu wasichana warembo, wazuri, vimo vifupi. Tunga sentence down below in the comment section kwa kutumia neno shori. Mimi nitapitia kusahisha grammar. Naitwa Mtumba.